Baada ya Mama Samia rais alisema kwamba kila goli atanunua kwa milioni 5. Baada ya mechi ya Simba kupigwa goli 3, mashabiki wa Simba wakasema kwamba sisi tukiahidiwa hela wanatutia nuksi. Wewe umechukua milioni 15 kwa magoli matatu ambayo umempiga TP Mazembe. Kwa hili ambalo wanazungumza Simba kwamba walitiwa nuksi baada ya kuahidiwa pesa, wewe unazungumziaje?
Cha kwanza kabisa, yani ahadi ilivyotoka kwamba kila goli, yani kutupa hamasa vilabu vyetu na wachezaji kiujumla katika timu ambazo zinashiriki kimataifa, alisema mama kwamba kila goli mimi nitatoa shilingi milioni 15. Lakini mbwembwe, tuseme na sasa kama ni mbwembwe tu, walianza wenzetu upande wa pili kusema oh, sisi tuwashiriki CAF Champions League, wao wapo shirikisho, haiwezekani pesa ikawa sawa bwana, haiwezekani, mama hajatenda haki. Sisi tunachotaka wao wape milioni 2, sisi ndio watupe hiyo milioni 5 kila goli. Yani kwamba sisi Yanga kwa sababu tunacheza shirikisho, wao wapo klabu bingwa, sisi eti tupewe shilingi ngapi? Milioni 2 au milioni 1.5, afu wao wapewe milioni 5 au milioni 7. Yani kwamba kwenye ile milioni 5, kwa mfano kama sisi tukipewa milioni 2, yani kwenye milioni 5 itabaki milioni 3, kwa wao wapewe milioni 8. Kwa ndio kitu ambacho kila goli moja, kitu ambacho wanataka wao, lakini kumbe hawakujua kwamba unatukana mto, unatukana mamba kabla haujavuka nini? Kabla haujavuka mto. Kwa hiyo matokeo yake mwisho wa siku wamekuja kukungutwa wao goli 3, afu sisi tumekuja kushinda goli 3. Kwa hiyo mimi nawaambia Simba waache mdomo au kizabebezebe ambacho matokeo yake unakuta wao wenyewe ndio wanaangukia pua. Kwa hiyo kiniambia kwamba nawaambia nini Simba? Simba unajua siku zote ni watu wa kufeli sana. Ni watu ambao nuksi wanajitia wenyewe. Kwa nini wanapenda uchawi? Kwa nini wanapenda kuroga? Yaani kila kitu wao yani ni uchawi, ni uchawi. Kwa hiyo nuksi mimi nasema wanajitia wenyewe. Kwa kila tunapoahidiwa pesa sisi ndo tunachukua ile pesa kwa sababu sisi tunakuwa katika kiwango kilicho bora, lakini wao ndo mwisho wa siku wanakuja wanapigwa. Kwa hiyo nuksi wanajitia wao. Na afu na kitu kingine, zile pesa sio milioni 5 tu jana. Kuna viongozi wa mkoa wa Mtwara, mkuu wa mkoa wa Mtwara, mkuu wa mkoa si wa Arusha na mwingine. Kwa ni kiasi kwamba kila goli jana badala ya kuchukua milioni 5, kila goli jana tumechukua karibia milioni 11. Yaani zaidi ya milioni 5 jana tumechukua. Yaani mpaka tuondoka pale kwa zile goli 3. Unaambiwa tumeondoka na pesa nyingi karibia takriban milioni 40 au milioni 35 hivi. Sio milioni zile 15, ni zaidi ya milioni 15. Kati ya milioni 35 au 40 jana tumeondoka nazo pale uwanjani. Kutokana na zile ahadi baada ya kutoa Mheshimiwa Rais na viongozi baadhi wanaotakia mema nchi yetu. Na walijua kabisa kwamba hizi pesa zinaenda kwa Yanga, Yanga ni wananchi, ni sisi. Kwa hiyo tumefanikiwa kuzichukua zile pesa jana, Mungu mkubwa. Na kitu ambacho nawaambia Simba siku zote, ujue kabisa kwamba pesa ya serikali inaliwa na wananchi. Hawezi akala wanyama hata siku hii. Mnyama anakaa porini, wananchi tupo mjini kama hivi, na tunakula zile pesa. Si wananchi wao wanyama waendelee kula majani, waendelee kula vibudu mapolini, biashara imeisha hapo.
Kwa hiyo Yanga sio kupewa ahadi, inafanya kweli.
Yani kwanza Yanga ukimpa ahadi tu hata shilingi 50,000, hata ije timu gani, hata Real Madrid hususan, afu tunachezea nyumbani. Yani kidogo ingetoa ugumu kwamba zile ahadi ilipotoka ndo tunaenda kuchezea wapi nje. Kidogo hapo ingekuwa 50 kwa 50, yani kwamba kwa mfano kama tumeshinda sisi goli 3-1, labda ingekuwa 3-3, lakini na maisha kwa huko nje, yani tumeenda kwao labda TP Mazembe jana au tumeenda kuchezea, lakini sasa wenzetu yani wapo nyumbani, kitu ambacho Simba naona msimu huu anakuja kupotea vibaya mno. Walisema oh, sisi bana ubingwa wa ligi kuu, kiukweli kila tukitizama au basi tunashaka tamaa, akili yetu tunaweka klabu bingwa. Haya, wamegongwa ugenini, wanakuja nyumbani wanagongwa tena. Na tangia mwanzo nilisema Horoya sio timu ya kuifunga Simba, iwe nyumbani iwe nje, lakini Simba walisubutu wanakubali kuruhusu goli na wakakungutwa, wakaja tena nyumbani wakakungutwa tena na Raja Casablanca. Kwa hiyo Simba ya msimu naiona kabisa kwamba sio timu ya kuja kufanya vizuri, sio michuano ya kimataifa, sio kwenye michuano ya ligi yetu nyumbani, maana NBC Premier League. Kwa hiyo ni watu wa kupoteza tu, na yani wajipange kwa msimu ujao, sio kwa msimu hawatachukua kikombe hata kimoja, labda kikombe cha kahawa. Yeah.
Wanaenda kucheza na Vipers. Unavyoona wewe kwa kikosi kile ambacho kilifungwa hapa na Raja Casablanca, kule nini kitatokea?
Vipers wamefunga goli 5 Raja Casablanca. Wakaja nyumbani wakatoka suluhu ya bila kufungana ya 0-0. Yaani tuseme kama wao wanajiita Simba. Sasa yani unaonaje Simba amejeruhiwa? Afu amejeruhiwa tu na fisi tu labda porini. Unajua silaha zake na kuaje? Ndio silaha ambazo walizonazo Vipers sasa hivi. Kwa hiyo mimi Simba yani ni ndio maana nimesema kwamba Simba ni watu wa kupoteza. Yaani yule Vipers amejeruhiwa. Kwanza amefungwa goli 5, alafu akaja nyumbani kwake akaja akasuluhu. Alafu yani Simba na ubovu wake akamvaa Vipers. Oya, akipigwa utakachokikuta heli ya Raja Casablanca. Yaani zile tano zifungwa na Raja Casablanca Vipers ndo tano ambazo wanakuja kumgonga Simba watakapoenda na mziki wake utauona.
Ila wenyewe wanasema kwamba Vipers wanampiga nje ndani.
Na ni kweli ukitizama hata ukimeza shabiki, kwa sababu sisi tunavyoishi mtaani unajua tunaishi kama unavyoona Wakristo, Waislamu, ndio hivyo tunaishi Simba na Yanga. Yaani unajua mpira sio uadui. Kwa hiyo sometimes tunakaa pamoja na kupiga nao story. Jana kwa rafiki yangu nimezungumza naye mazingira ya kazi. Pana hivi imekuwaje mmepoteza? Yaani unajiona unaona upo katika unajiweka katika level gani au kwenye nafasi gani kwenye kundi lenu? Anasema bwana kiukweli, anasema si kiukweli bwana ni mechi ya Raja Casablanca sisi tushaipoteza kuanzia nje ndani, na kwamba tumpigwa nyumbani na kwetu tunaenda kupigwa. Yaani akasema kabisa. Lakini wao mahesabu yao eti wanampigia nani? Wanampigia mahesabu nani? Vipers, kwamba Vipers ndo mtu ambaye atakuja kutupasi kwanza pointi 6. Yaani tatu tutakwenda kumpiga kule kwao, afu tutakaporudiana tena kwa tarehe zozote mchezo utakaporudiwa ama wa marudiano tutakuja kumpiga tena. Kwa hiyo hesabu za kwanza ambao mashabiki wa Simba wajipa tumaini eti kwa Vipers eti kwa sababu kapigwa 5 nyumbani kwake kasoro, na wao wanajiona eti wakampiga. Mimi nikamwambia kitu kimoja, ni kitu ambacho tuseme hizo ndoto tunazoota, tuseme ndoto za mchana ambazo hazitimii ndoto za mchana hata siku moja. Kwa hiyo mimi nikamwambia kabisa ndugu yangu, unaenda kupigwa na Vipers. Vipers kwa sababu amejeruhiwa sasa hivi, anakuja kama mbogo, kwa hiyo amejeruhiwa. Kwa hiyo hata kama wao wanajipa nafasi kwamba eti wakapata pointi 3 kwa Vipers ni ugenini, afu waje kupata pointi 3 Vipers nyumbani, siku ambao watacheza nao. Nikamwambia kabisa hiyo ni ndoto. Yeah.
Kwa hiyo kwenye kundi la Simba hakuna ambaye ataweza kumpiga.
Hapana.
Yaani ni kichapo.
Yaani Simba kila atakikutana naye kichapo kichapo kichapo. Umeelewa? Oh, labda Horoya akija nyumbani, labda kwa sababu pia nikijaribu kutazama kikosi cha Horoya jinsi wanavyocheza, wacheza na Simba wakaja kucheza na wakaja kucheza tena mechi yao ya pili, lakini naona kabisa Horoya yani timu ambayo kama haina ushiriki, yani kama kikosi kama hakijaelewana. Kwa labda kidogo, yani labda wakija hapa nyumbani Horoya kidogo anaweza kupata matokeo labda goli moja au anaweza kupata sare. Lakini ukisema kwamba nikiangalia timu nyingine zilizobaki katika kundi lao, hapana, sioni timu ya Simba kupata matokeo ndani ya kundi lao. Ni kundi gumu sana. Lakini sisi timu pekee ambayo ilikuwa tupa pressure kwamba kidogo yani kwamba TP Mazembe, lakini timu nyingine zote mimi na tutapata matokeo. Ya, ni wale tuseme zile mbili tulizofungwa mara ya kwanza ni kama walitudondokea, tunajua katika mpira, lakini tuseme goli za bahati mbaya, lakini kiwango cha Yanga kilichonacho sasa hivi kwa katika kundi letu sioni timu ya kutusumbua, ni mwendo wa kwa gonga tu, lakini Simba wenzetu ni mwendo wa kugongwa. Yeah.
Ukiambiwa uchague timu moja kwenye kundi la Simba ucheze nayo kama unamsaidia mtani wako, ipi ambayo utaichagua ili uichape?
Kwa kiwango changu cha Yanga sasa hivi na jinsi walivyocheza ule mpira wa jana, na nikiwatizama Simba jinsi wanavyohaha na kupata shida, ukiwaambia waelezee kuhusu kundi lao timu gani ambayo inawasumbua, moja kwa moja wanakuambia si Raja Casablanca tumepoteza nyumbani mpaka ugeni tutapoteza. Lakini mimi kwa timu yangu jinsi nilivyoiona jana, mimi ndo basi nitawahitaji wao Raja Casablanca nije kuwatetea. Tutampiga kwake mpaka huku nyumbani. Tutampiga kwake mpaka huku. Na kwake kule kidogo labda mpata matokeo labda ya sare, lakini sisi nyumbani atamgonga chuma nyingi sana. Na ndio maana hata jana tuliwaambia kabla mchezo wa TP Mazembe, nyinyi leo mmefungwa nini? Mmefungwa goli 3. Lakini na sisi tunaenda kushinda goli 3, tunaenda kulipeni deni, akawaamini. Mwisho wa siku tumewafunga. Kwa mimi nilitamani mchezo wa jana TP Mazembe kama ingekuwa naruhusiwa kufanya vice versa na kubadilisha, basi jana mimi nilitamani tucheze nao Raja Casablanca ili tuwatetee wana Simba na tuwape matumaini kwamba wajue kwamba kuna vidume vipo kwa ajili ya kazi. Yeah.
Kwa hiyo ukipewa Raja yule fresh tu.
Yani Raja ni fresh, yani hata tuamshe usingizini.
Umeelewa? Yaani tunamsha usingizini, haya tunamgonga kwanza mpira wao laini. Na si Waarabu wanatujua, si Waarabu wanatujua. Tulimfunga Club Africain kwao, atatusumbua aje Casablanca nyumbani, tunamgonga goli.